إلى الدنيا كي ندعو.
Jumanne panapo hai na uzima itakuwa ni tarehe 1 mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hivyo kila mwaka huwa tunaandaa sherehe kama hizi kama kudhihirisha furaha yetu katika Uislamu. Mwenyezi Mungu ametufikisha mwaka mzima, na vile vile tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie furaha na upendo na amani kwetu sisi na kwa wananchi wote kwa jumla na serikali yetu. Kwa hivyo tunapojitokeza hivi ni kukumbuka siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama kutoka Maka kwenda Madina baada ya kudhikiwa na kunyanyaswa katika mji wa Maka na wale Makureish, ikabidi afunge safara atoke Maka aende Madina katika kutangaza Uislamu. Kwa hivyo na leo tutatangaza mwaka mpya wetu wa Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Siku ya leo ni siku ya furaha sana kwa Waislamu wote. Ni siku ambayo ni siku ya mwaka mpya wa Kiislamu, na kama Muislamu wafaa uwe na furaha, usherekee siku kama ya leo, isiyo tofauti kwa yani miaka mingine tusherekee ambayo si miaka yetu. Kusema kweli, hii ni siku adhim. Tunaona mashallah tumejumuika na furaha, kila mmoja wafurahikia siku kama hii, na kwa hakika tuna furaha sana kuona siku kama hii, na tunajivunia kwa Waislamu tuko na siku ya mwaka mpya, siku ambayo yaonesha dhahiri kwa Waislamu wana mipangilio, wamejipanga na kujiandaa kwenye mfumo wa maisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa mawalaha, amma ba'd. Kwa hakika hizi ni sherehe ambazo zatakikana sisi Waislamu tuwe tukizihuisha ili kuutambulisha umma na ulimwengu mzima ya kuwa na Waislamu tuna katika kalenda yetu ya Kiislamu tuna tarehe zetu, tuna miezi yetu, na leo inshallah baada salati al-maghrib itakuwa tumeingiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu. Ndio maana twaweka minasaba kama hii kuweza kutambulisha umma na kuziadhimisha na kuzifurahikia siku kama hizi.
Hakika hii ni mnasaba wa kusherehekea mwaka mpya kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogura kutoka Maka kwenda Madina. Sisi kila mwaka mpya ukiingia tukumbuka hijra kama hii, na faida yake sisi kama tunavyomkumbuka Mtume aligura kimwili wake kutoka Maka kwenda Madina, faida yake ni kureflect na kuzingatia sisi, je, na sisi tumefanya hijra? Hakuna hijra, la hijra baada al-fath, lakini sisi tufanye kugura kimaana, kama kihisia tukugura, lakini kimaana. Je, tumegura kutoka kwenye maasi tumeenda kwenye toa, tumegura kutoka kwenye madhambi tumeenda kwenye tauba, tumegura kutoka kwenye chuki tumeenda kwenye mapenzi, kutoka kwenye ufarakano kwenda katika umoja kama Waislamu. Hii ndo mazingatio ambayo kwamba tunafaa kuyapata. Na faida nyingine ambayo tuipata ni kufurahishana Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema amali bora zaidi baada ya faradhi ni kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu. Hili ni jambo la kufurahia kwa halali, kama Mtume alipoenda Madina akaona Mayahudi wana idi zao mbili, akasema na sisi tabadilisha idi zetu mbili kuliko zile. Na lao Mtume sallallahu alaihi wasallam angeona hali sahihi tulivyo, watu washerekea New Year za kizungu, hata tarehe ya Kiislamu hatuijui. Mtume naye pia angetuwekea na sisi tusherekee mwaka wetu wa Kiislamu, tutanabahi Waislamu na tujue tarehe zetu. Leo mtu kimuuliza ghafla siku yoyote ni tarehe ngapi, ni mwezi gani, hajui. Labda mtoto hawezi kuhesabia miezi ya Kiislamu yote 12, lakini mashallah Januari mpaka Disemba bila pumzi.
Kwa pumzi moja atakuelezea yote. Kwa hiyo hizi ndo faida yake, tujue tarehe zetu, tufurahishane kwa furaha za halali na tuzingatie, je, tumegura kutoka kwenye mabaya tumeenda kwenye mazuri. Watu wagure kukatana na kuchukiana, waunge kizazi, waunge mandugu, wafanyie wema wazazi. Hii ndo kugura ambayo sisi tunaweza kuifanya.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم